Yes, bana, ni aje, ni vipi Shaboy John Peter Laurent K John Mchongo. Ukisikia sauti hii siku zote lazima nikuletee mchongo. Eh bana, mwaka jana nikuletea mchongo ambao ulikuwa poa sana, watu wameenjoy, wamefurahi, lakini leo tena nakuletea mchongo mwingine. Hapa niko Unicenter Technology bana. Unajua dunia ni technology saizi eh. So ni maisha hayaendi bila laptop, bila PC. Watu wanafanya maisha kupitia PC. Wapo watu wanafanya content, wapo watu wanafanya mambo ya banking, wanafanya kazi sehemu mbalimbali, wapo wanafunzi. Eh bwana, leo unayemwona huyu hapa ni mwanangu anaitwa, eh bwana, unaitwa nani?
I say mimi naitwa Lugenza Peter, ni muuza kompyuta mkubwa na ninayejua kompyuta gani inafaa kwa mtu gani anayefaa.
Yeah, maneno si mengi mwanangu, bado lazima nikurudie. Eh bwana, kama nilivyokuambia hapo awali, umesikia intro hiyo kwa mwanangu mwenyewe Lugenzi. Sasa eh bwana, leo mimi nakuletea kompyuta kadhaa tu. Huyu mwanangu atapiga story na wale wafanyakazi, watu ambao wanafanya michongo chongo fulani hivi mtaani, ma content creator, lakini mimi nitapiga story na wanafunzi. Yes, wanafunzi wa vyuo nini kwa level mbalimbali, wanafunzi tu. So utambue nikisema wanafunzi timisimi, kuna kitu nakuletea special kwa ajili yako mwanangu. Hapa tapiga story na wale wafanyakazi nini. So lengo letu ni kukuletea kilicho bora.
Yeah.
Yes, tunakuletea kilicho bora kabisa. Eh bwana, kabla tujaanza mwanangu Lugenzi, unataka kuambia nini kwanza hawa watu wetu?
I say mimi nataka kudili na watu wa maofisini, watu wa maengineering, watu wanaodili na kazi kubwa kubwa, hasa zile ambazo zinahitaji screen ambayo ina uwezo wa kuweka vitu kushoto, vitu kulia.
Yeah.
Kwa hiyo screen kubwa.
Yeah, screen kubwa.
Kwa hiyo watu wa maofisini, mimi na kitu chenu kizuri ambacho nataka niwape muweze kukitambua kabla mjanunua kompyuta au mkiwa mnanunua kompyuta mnatakiwa mzingatie vitu gani.
Yeah.
Sasa sijui unaniruhusu niendelee kabisa au ni
Of course, acha nikuruhusu. Kompyuta ngapi utawapa?
kompyuta nitaonyesha kama tatu demo, ni demo tu kama tatu hivi.
Okay.
Kwa low, tukianza na low budgeted computer ambayo inaweza nikaonyesha kwa mfano, hii ni kompyuta ya low budget inauzwa shilingi 450,000. Hii ni Core i5 kama unavyoiona na
Yeah. Kwa 5 400,000 bro, usitudanganye bana, ngoja tuconfirm.
uhakika kabisa, 400,000.
Yeah, okay.
Ni screen kubwa. Hii ni screen kubwa kabisa unaipata ofisini kwetu, na pia ukiwa unaitumia inakusaidia kwa ajili ya kufanya zile kazi zako zote, mambo ya accounting, mambo ya interneting, mambo ya kudocument, vitu vyote unavipata vizuri na ukiwa ndio boss.
Yeah. Hebu nikuulize hapo kabla hujaendelea. Unajua umemention maengineer. Maengineer unajua una maprogramu yao heavy sana.
Ndio.
Hebu niambie hapa maprogram yataenda, usije ukamshauri mtu ukaona 400,000 tu, afu anafungua program inafunguka kesho.
Aha. Sasa aha, nishakusoma.
Yes.
Sasa kwenye maprogramming pale kwanza tunaangalia kitu kinaitwa processor.
Okay.
So processor hii ni Core i5 ina CPU ya 2.7.
Yeah, hapo nakubali.
So tunapozungumzia 2.7 tunamaanisha kwamba ni uwezo wa kuexecute vitu vilivyoko ndani ya ile program.
Yes. Ku execute ni kufanyaje bana?
Kuexecute ni kufanya, yani program ni kitu ambacho kimetengenezwa na kompyuta kwamba kifanye task fulani.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa unakiruhusu ifanye ile kazi ndio tunaitwa kuexecute.
Au execution ina maana.
Execution.
Okay, tuendelee.
Sasa hii kompyuta ina maana kwa wale maengineer wanaipata ikiwa na hii ni Core i5, kwa hiyo ku execute data inafanya kwa haraka, mambo ya kurenda michoro, mambo ya uchoraji unarenda kwa wakati na unatoa kitu kizuri kwa wakati uliokuwa mzuri, tofauti na kompyuta iliyokuwa ni ndogo.
Yeah. Okay.
So hii ni kompyuta ambayo ni low budget, nimeona nimependa kuwaonesha ili muweze kuijua.
Yeah. Hujaongelea RAM bro. RAM.
Hii ina RAM 8 GB, ina hard disk ya GB 500, ni Core i5 na pia ina rangi ya silver, ina waka taa, backlight, ina port kama zote.
Okay. Yeah.
Yani HDMI ipo na pia ina VGA na pia ina Ethernet na pia ina USB.
HDMI ipo? Okay. Sasa sikia ndugu yangu, Lugenzi, twende taratibu.
Ndio boss. Ndio.
Wale maengineer bwana wanakuwa na wanaenda kwenye masaiti nini, unakuta sehemu haina umeme, hiyo kompyuta inakaa chaji.
Hii kompyuta na guarantee, hii kompyuta inakaa na charge zaidi ya masaa 4.
Okay.
Kwa hiyo unapokutana nayo kompyuta kama hii na Unicenter tunaitoa kwa bei ya ofa 480,000, basi hutakiwi kusita, uje Unicenter kwa haraka na spidi kama zote.
Yeah, engineer chuma hicho hapo bwana ushalizo.
Chuma hicho.
Kitu kingine utatetea kitu gani? Hichi tukiweke mezani hapa.
Hicho tukiweke mezani hichi.
Ishapita hiyo.
Kitu kingine, wale sasa wa maofisini wale mawaziri wale, sisi tunadili mpaka na mawaziri.
Yes.
Sio waziri hata rais, kama tunapata connection,
Sawa, usijivimbishe babu, usijivimbishe babu,
mashine hii hapa. Hii mashine kwanza inapatikana Unicenter pekee.
Yes.
Kitu namba moja, hii mashine ni inchi 17. Kwa hiyo watu wa maofisini, yani inaitwa desktop kama laptop.
Big screen.
Yani hii kompyuta ni unapata Vitu vyote ukiwa ofisini, hauhitaji desktop kama wewe ni mpenzi wa laptop. Hii umemaliza. Screen kubwa inchi 17, haijatokea.
Yeah. Yes.
Unicenter Technology pekee ndio unaipata hizi mashine.
Okay, twende kwenye processor.
Hii processor ina processor ya 2.71.
Okay.
Hii ni generation ya 12, ni Core i7.
Yeah. Yeah.
Ina RAM 16, inatumia SSD 512. Hii mashine ina numeric key kama unavyoiona, na pia ni silver in color kama unavyoiona.
Late. Yes. Yes.
Hii mashine unaipata Unicenter kwa bei ya ofa ya 2,200,000 pekee. Mashine kali sana hii. Watu wa maofisini wakipata kujua na ukipata bahati ya kukutana na hii clip, mwambie mwenzio, amwambie mwenzake kwamba Unicenter tuko Ubungo Mawasiliano, opposite na gate la kuingilia.
Yeah.
Watafika hapa kama wote na wataweza kujipatia mashine kama hii.
Yes, umetisha. Umetisha sana bro. Hapo nataka nikupige swali moja kwanza.
Ndio, ndio. Ndio, ndio boss wangu.
Tuachane hiyo PC na ishaeleweka. Ni wazito ndo wanaweza kuishi na hii mashine.
Ndio, ndio.
Kuna kitu umesema SSD.
Ndio.
Kuna mtazamaji ambaye hajui SSD ni nini. Hapo anaanza kujiuliza sasa storage ni ipi, hard disk ni ngapi? Wewe umesema SSD, lakini kule mtazamaji anajua ni SSD. Anajua ni hard disk. Hard disk hujaitaja. So anaweza kana anajiuliza SSD sasa ndo nini? Mbona hajataja hard disk? Hebu tuambie SSD ndo nini kwanza?
SSD ni device ambayo inatumika kustore data permanent.
Okay.
Yaani kwa wale ambao wanauelewa mkubwa kuhusu hard disk, basi SSD ni the same kama hard disk, ni the same kama SSD. Kwa hiyo SSD hii ni high technology ambayo yenyewe inatumia 0 and ones ku store data, tofauti na hard disk yenyewe ni mechanical.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kuna moving of machines so as can execute data. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba SSD na hard disk, SSD ina high performance kuliko hard disk. Kwa hiyo wewe mtu unayenunua kompyuta ukiona mashine ina SSD, basi kimbia mbio nyingi, chagua yenye SSD kwa sababu ina high performance kuliko hard disk.
Umetisha sana mwanangu, umetisha sana.
Ndio.
Yes. Mtazamaji, kama unavyoona mashine kama hizo mbili kwa wafanyakazi, mainjinia, ma architecture wanaita, watu wa ma heavyweight program wale. Kompyuta hizo mbili umeletea. Kuna nyingine au na mimi nishushe zangu nipige story na wanangu wase wa chuo?
Na nyingine, kuna nyingine hii inaitwa Dragonfly.
Yeah, iko ni drag.
Yani brother and sisters, the thing you have to know about this, this is dark blue.
The dark blue.
You can see the way, yani hii mashine, hizi mashine kama tunavyosema zinapatikana Unicenter Technology pekee. You can see anywhere.
Okay.
You see, this is beautiful, ina rotate, ni touch screen na pia ina backlight keyboard, ina RAM 16 GB, ina SSD 512.
Yes. Yeah.
I say, wewe uliyebahatika kukutana na hii clip, naomba piga simu sasa hivi.
Ndio.
Hizi mashine ukizipata wewe utakuwa ambassador namba 1 kwa sababu hautachelewa na hautajutia.
Na hata jutia.
I say, nisiongee maneno mengi, nikuachie wewe kiongozi na wewe uweze kuambia kuhusiana na vitu vya chuo.
Okay. Yes, na mimi nishushe wanangu wa chuo.
Ndio, ndio.
Lakini pia wanangu wa chuo najua na nyinyi mna mambo yenu fulani hivi, ukiachana na darasani kuna mambo ya gaming. Mambo ya gaming najua inaweza kuwa expensive kuchukua PC alizoongelea mwanangu hapa, lakini ukichukua kwa mambo ya gaming, big screen kwanza unamuona huyu hapa Mayele, unamuona huyu hapa Kibdenga Benchika huyu hapa unamuona anavyopiga piga kichwa pale LA pale kati, mambo yaendi.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yes, hii unaweza kaichukua pia kwa mambo ya gaming sababu itakuwa iko faster yani, ma program yote yanaenda tu. Lakini pia ngoja mimi nikuletee zile economic zile zetu zile za umechukua kabumu umekata kidogo, unakuja kutia mzigo, unachukua PC yako kwa ajili ya kusolve assignment manini na vitu kama hivyo. Bwana, mimi nakuletea PC kama mbili tu hivi. Yes, moja kwa hii hapa. Bwana, hii ni HP. HP mashine mnyama. Sifa kwanza hii PC kwanza ni slick kadogo, kadogo fulani hivi. Kwa wale wanangu ambao hawapendi kubebelea mabegi makubwa nini, madaftari manini yako nyuma huko, hiki kinakufaa sana.
Kadogo aka.
Ni simple tu, kabegi kadogo ka kinyama hizo kapika hapa, PC inakaa. Hii PC bwana, ni bei kitonga.
Bei kitonga.
Alafu hii PC ni kwanza ni touch. Touch inakaa chaji masaa ya kutosha, masaa kama 4. Simu zinaita huko tajiri. Yaani tangazo halijapanda, simu zinaita.
Simu zinaita.
Yes. Bwana, ni touch screen, pia ina SSD 128, ni dual core. Bwana, PC unaipata kwa 350,000. Unaipata hii PC yani chap kwa haraka. Bwana, kuletea mzigo mwingine tena. HP ProBook kama hii pia na Dell zipo. Bwana mwanangu Luge, hebu niletee ule unyama. Yes, Lenovo.
Yes, this is how we do. It's your boy John wa Michongo. Kama siku zote ninavyokuambia, John wa Michongo anakuletea ile michongo ambayo inakurahisishia maisha. Sometimes unaweza kushangaa hii PC mtu kaenda kupigwa 700,000, 600,000 sababu hajui PC, PC kama hii sisi tunatoka bei kitonga sana. Hili ni Lenovo, ina RAM za kutosha hapo kama 4, SSD 128 unaipata hapa. Unaipata hapa hii Lenovo, hii ni touch 360 inazunguka kama hivi. Yaani unyama hizi. Sasa kaa huko hata kwenye unajua wewe wanafunzi wengi hatuna magari. Sasa kaa huko kwenye daladala nini, alafu kuna assignment ulilisahau nini, deadline imefika.
Wanasema kama tablet.
Unawasha. Kama tablet.
Yeah.
Yaani unaliwasha tu hata kwenye kidaladala umejibanza nini, hatakuona mshamba eh. Lakini sio kama hili dude alilokuonesha mwamba hapa, zile uongo. Ukiwasha kwenye daladala utakuona da, unaenda jikuta naye.
Wanaita kipenzi cha wanafunzi.
Hii ni kipenzi cha wanafunzi of course, sababu ya ukatabo wake. Mambo ni mengi, wanafunzi wana mambo mengi. Katoka zake darasani hapo hapo kanyoka, kuna mchongo sehemu. Sasa PC likiwa likubwa linakubana. So hii pia hii ni kwa i5. Kwa i5 hii unaipata kwa 450,000. Hii hapa chuma hii unaondoka nayo babu.
Ndio.
Yaani sasa kizuri zaidi nitakwambia, najua hapa tunapiga story na wanafunzi wa Tanzania nzima.
Ndio.
Yes, namaanisha yani Tanzania nzima, vyuo vyote. So mchongo ni huu kwamba sisi tupo Dar, tunapatikana Dar, Ubungo Mawasiliano. So kwa kuwa tuko Dar, isikufanya ukakosa mambo matamu kama haya. Mzee, sisi tunatuma mikoa yote.
Tunatuma mikoa yote, kila mkoa. Huhitaji kusita kutuma hela, we tuma hela, sisi tuko hapa Ubungo Mawasiliano, tunakufikishia mpaka ulipo.
Yeah.
Nauli mpaka mikoani ni shilingi 20,000. Dar es Salaam hapa hapa tunafanya free delivery.
Yeah, yani mkoa wote 22. Yani kama hii nimekwambia 350,000.
Mkoa wote.
Wewe unaongezea 370,000 tu, mzigo unafika huko. Yani usijiulize hata kidogo eti nitatapeliwa. Ukiangalia hapa uone hizi sura sio za kitapeli.
Sio sura za kitapeli.
Hizi sura tu, tuko vizuri bro. Yeah, I hope you see the store.
Tuko vizuri. Yeah.
Nigga, confirm them, make them sure.
Sure.
Yes, we are in.
This is Unicenter Technology.
Yes, the heavyweight.
Ubungo Mawasiliano, opposite na gate la kuingilia.
Sio Unicenter Technology.
Namba za simu, piga namba ya simu, weka oda, tuma hela.
Heavyweight.
Hamna mbambamba, unapata mzigo wako kwa wakati.
Tunamaliza, tunamaliza.
Tunamaliza.
Bwana, usisahau sisi ni Unicenter. Kama unavyoona bango linajieleza hapo kabisa Unicenter Technology. Tukisema technology, achana na wauzaji wengine. Ukiambia muuzaji awe ni mtu ambaye anajua technology. Hapa IT zimelala. So hata tukienda nje kuchukua hiyo mizigo, tuna make sure tunachukua mizigo ambayo ni bora kwa wateja wetu na hawajutii. Tukimuuzia mteja mmoja huwa analeta wateja zaidi ya 10 kwa mwaka.
Wanaita mteja kama ambassador.
Mteja kama Baba Levo, you know?
Mteja kama ambassador.
Bwana, ulikuwa na mimi John wa Michongo na mwanangu Lugenzi.
Aise, ulikuwa na Lugenza Peter.
Yes, tunasema bye bye.
Bye bye, bye bye.
Next time.
Karibu sana Unicenter.